Lazima uwe chukua simu baki. Hiyo simu imeisha. Dukan kapa kapa na kulala. Chupa za shuka hapa. Kwa benki unahitaji. Lazima mtie chumvi.
Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Tukufu wa Islam, tunaendelea leo na tafsiri ya Quran. Tupo kwenye suratu Al-Masad. Tupo kwenye suratu Al-Masad. Hii ni sehemu ya pili, tuimalizie insha Allah. Kaka yetu Aba Khawla, upo Aba Khawla? Utusomee suratul Masad. Fungua mikrofoni yako hapo. Sawa, Aba Khawla yuko mbali kidogo na mikrofoni yake. Fungua mikrofoni yako hapo. Aba Khawla asema yupo. Sijui kama wameifunga au Imrani akufungulie.
Naam, Sheikh, maiki ziko wazi.
Naam, naam.
Ama kaula maiko iko wazi. Tusomee suratu Tabbat katika jina zake, hiyo ni jina lake yani.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum min masad.
Naam. Hiyo ndiyo suratu Al-Masad tunaikamilisha leo biidhnillahi al-Mannan. Samahani nimekawia kuanza darsa, nilikuwa nimesema kamili, lakini nimekuwa nimebanwa kidogo na baadhi ya mambo, nikachelewa dakika hizo, samahani. Lakini kabla ya kuanza Suratul Masad, nakumbusha kwamba tuko kwenye Muharram, mwezi mtukufu katika miezi ya Kiislamu, na kesho ndio tarehe 9 inshallah, kesho kutwa tarehe 10. Ukitaka kutimiza sunna katika hii swaumu, jitahidi sana ufunge siku mbili, siku ya kesho na siku ya kesho kutwa. Umeshindwa kesho, funga kesho kutwa, yani Alhamis na Ijumaa. Ndio swaumu bora baada ya swaumu ya Ramadhani, bali baadhi ya ulama wanasema ilikuwa ni wajibu kabla ya Ramadhani. Sawa. Nina nini mezani katika hii sura? Kwani hatukusema yote tukayamaliza darasa liloisha? Jibu ni kwamba kumebakia pointi kama tatu muhimu. Baada ya mimi kuzipiga jicho mara tena, nimeona si vyema kuzipita. Pointi ya kwanza tutazungumzia kuhusu huyu Abu Lahab ambaye ni ammi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani alimuita Abu Lahab? Je, ni Mungu Allah tabaraka taala ndio alimuitaga Abu Lahab au ni kina nani wamemuita hivyo? Hiyo ni pointi ya kwanza. Na alikuwa vipi? Alikuwa vipi na mke wake? Na pointi ya pili tutazungumzia kusikamana na ghulu iliyopatikana kwa baadhi ya kundi za Kiislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pointi ya mwisho tutazungumzia kusikamana na kifo chake. Alikufa vipi Abu Lahab? Kwa hiyo haya ndio masala tutazungumzia ya sempuli tatu au ndo faida tatu. Nimeona ni nyeti kwa kweli, nimefunua vitabu nikaona zinapendeza kwa kweli, nikaona tusipiti wima tukaziacha.
Naam, tuanzie pointi ya kwanza na faida ya kwanza. Abu Lahab ni nani? Allah tabaraka taala, ukifungua aya ya kwanza katika Suratul Masad au Suratul Tabbat, utaona kwamba kuna ukali wa maneno fulani umetumiwa katika matamshi. Ukali wa kwanza, tabbat yada abi lahabi wa tab. Kwa nini fi'lu mbili za ukaripio zikafatana hivyo? Na maana ya tabbat ni ipi kwa uzuri wake? Tabbat yada abi lahabi wa tab, khasirat, qalahu Qatada, wa qila khabat, qala Ibn Abbas, wa qila dallat, qalahu Ata, wa qila halakat, qalahu Ibn Jubair. Hii tabbat katika lugha ya Kiarabu ina maana nyingi. Imekuja kwa maana ya kukhasirika, ikaja kwa maana ya kufedheheka, ikaja kwa maana ya kupotea, bali ikaja kwa maana ya kuhiliki. Haka al-Asma'i an Abi Amr ibn al-Ala annahu lamma qutila Uthman rahimahullah wa radiyallahu anhu sami'a an-nasu hatifan yaqulu. Hili neno ni dua nzito mbaya. Inasemwa wakati Uthman bin Affan wale makhawarij walipomvamia wakamuua dhulman wa udwana, imesikika sauti inasema, laqad khallawka wansarafu fama abu wala raja'u walam yufu binadrihim fayatabban lima sanau, fayatabban lima sanau. Anasema sauti kasikika Madina, washamuua kiongozi wa Uislamu, wamekuvua uongozi, wamekuvua heshima, wakajendea, hawakurejea wala hawakujutia, hawakutimiza nyuzuru zao, waangamie, wahiliki, wakasirike, wafedheheke kwa kitendo kichafu walichokifanya kwa Uthman ibn Affan. Na kwa nini mikono miwili? Tabbat yada, ihiliki ikasirike mikono miwili. Abi Lahab, Abu Lahab, ya Abu Lahab, wa tab, na yeye dua mbaya hiyo imkusanye. Imeguswa mikono miwili kwa sababu mara nyingi mikono miwili ndio inafanya vitendo. Vitu vingi vyenye mtu anafanyaga mara nyingi ni mikono miwili, na ikasemwa kwamba mikono miwili kuna wakati katika lugha ya Kiarabu inatumiwa akikusudiwa mtu yeye nafsi yake, kama jinsi Allah alivyosema sehemu nyingine katika Suratul Hajj aya ya 10, bima qaddamat yadaka ay nafsuka, Kwa yale ambayo nafsi yako yani mikono yako miwili iliyokadimisha, yani maana yake nafsi yako. Qala al-Farra at-tabb al-awwal du'a والثاني khabar, kama yuqalu ahlakahu Allah wa qad halaka. Mtu anaweza kusema kwa nini maneno ili neno limoja likaririke kwenye matamshi katika aya moja? Neno la kwanza tabbat yada, mikono ya Abu, mikono ikhasirike. Hii ni dua, ni dua kana kwamba Allah anambia Mtume muombee dua akhasirike, asiongoke. Na neno la pili watabe, kuhakikisha kabisa kwamba huyu ameshahiliki. Yaani ukimwombea dua unamzidishia tu kumhilikisha. Kwa na sisi kila tunaposoma hii sura huwa tuna muombea dua mbaya ami yake na Mtume. Ndio maana baadhi ya watu ambao wamezidisha katika, kuna watu ambao wamezidi katika kundi za Kiislamu. Zipo kundi ambazo zimechupa mipaka kwenye haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zenyewe huwa hazijimizi na dalili inavyotamka, bali zenye ni kundi za baadhi ya Waislamu, hata baadhi ya ulama al-fudala wapo katika huyu mrengo au wametereza. Kuna wengine wanakuwa na nia nzuri ya kumpenda Mtume sana sallallahu alaihi wasallam, lakini tatizo penye lipo, inabidi tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kama jinsi wahi ulivyotuelekeza. Wahi umetuelekeza vipi? Wahi ukitamka, hata wewe ukiona kwamba hili jambo uinje wake sio halipo kwenye heshima, maadamu wahi ushatamka, wefata tu, usiende huku karudi huku, usichezi chezi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wasema maneno, sikiliza, kuna baadhi ya watu wamesema maneno, yasikilize maneno ya ajabu sana. Ameandika Sheikh Ghalib bin Ali Awaji kwa kitabu chake Firaqu Muasira, vikundi vya kileo. Kuna aqida katika aqida za kundi za Kiislamu wanasema hivi, sio vizuri mtu kusoma sura Tabbat Yada mara nyingi, lianna fiha ta'ridan bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumvulia heshima na kugusa udugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu ni damu yake. Sheikh anasema Walau anna hadhihi alkhurafa sadarat an alawam waljuhal lama kana lidhikriha darura, walakini sami'tu ba'd ahli alilm mimman naqra'u lahum ba'd mu'allafatihim wallahu almusta'an yuhadhdhiru min ta'ammudi alqira'a bisurati tabbat yada muraat likhatiri nabii sallallahu alayhi wasallam fima yaqulun bal wayazumuna fi takhwifihim liman ya'tamid dhalik annahu yusab bishalal wa huwa kalamun batilun yajibu at-tauba minhu wal istighfar min i'tiqadihi. Anasema huyu uvumi hautoki kwa watu tu wa kawaida. Ingekuwa tu ni watu wa kawaida kawaida tu ungeunyamazia, lakini kinachosikitisha kuna baadhi hata ya ulamaa ambao ni wazuri, tunasoma vitabu vyao, wameutamka huyu uvumi kwamba bali mtu usizoeizoei sana kusoma sura Tabbat Yada, mikono yako itakuja kuumwa kiharusi. Wewe unakalia kumwombea ami ya mtume dua kila siku mbaya, wewe mwenyewe ndio mikono yako itakuja kupooza. Anasema ni maneno mabaya, maneno ya batil, atakayeitakidi inabidi kufanya istighfar na kumwomba Allah msamaha, ni akida mbovu. Wakadha zam bi anna man qaraa surata Quraish daiman fa innahu yusbihu ghaniyan wa in kana jai'an yusbihu shab'anan wa hiya khurafat tunafi al-i'tiqad as-sahih, tunafi al-i'tiqad as-sahih. Na kuna itikadi nyingine, ukisoma suratu Quraishi sana utakuwa tajiri, bali ukiwa na njaa utashiba. Haya yote ni katika uongo na uzushi unakhalifu aqida ambayo ni sahihi. Umeona penye watu wamefika, watu wamefika mbali, wamepaa zaidi katika kudhani kwamba wanamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe wanaenda kinyume na mafunzo ya wahi. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Sisi kila tunachotakiwa kufuata ni wahi, Qur'an na Sunna, tusifate kinyume na hiyo vingine. Bali watukufu wa Kiislamu, kuna watu wameruka mipaka zaidi, wakafikia kusema, mnajua kwamba huyu Abu Lahab kila siku ya Ijumaa tatu jana, yani huwa anakhafifishiwa adhabu kwa sababu alifurahiaga uzalio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa kwamba kafiri kufurahia kwake uzalio wa Mtume ambaye kazungumzwa vibaya kwenye Qur'an, ikamsaidia vipi wewe Muislamu utakayefanya maulidi ukifurahia siku ya Mtume kuzaliwa? Unanisikilia? Kuna mashairi yanaimbwa kwenye maulidi sometimes, yao kwenye kitabu Adh-Dhakhairu al-Muhammadiyya, wanaimba wanasema hivi: idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yawmi lithnaini daima yukhaffafu anhu lissururi bi ahmada fama dhannu bilabdi alladhi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahida. Haya ni mashairi, ukisikia maana yake kwenye Kiswahili utaishiwa. Maana yake ni hii: ikiwa kwamba kafiri aliyetukanwa na kubebeshwa miba kwa sura ya tabbat yadahu, kwamba kwenye jahim, jikoni, motoni atakaa milele. Imekuja kwamba kila siku ya Ijumaa tatu Daima kila Ijumatatu anahafifishiwa adhabu kwa kufurahia kwake siku Ahmadi amekuja. Fama dhannu bilabdi alladhi kana umruhu, inakuwa vipi kwa yule mja ambaye umri wake wote hufurahia ujio wa Muhammad na akafa ni mwana tauhidi. Unasikia watu walipofika. Kwa hiyo hii Tabbat Yada ni sura imemhukumia vikali sana huyu jamaa, lakini hamtosheki na Tabbat Yada mpaka mtuletee mashairi tuyaimbe ya khalifu Qur'ani. Kana kwamba namuona shekhe wangu hapa anaipenda maulidi na anafunguaga vitabu, ananiradi, ananiambia sisi hatutegemei kwa hilo hayo mashairi, tuko na dalili kwenye hadithi. Kwani unakataa hadithi? Namjibu namwambia hapana, sikatai hadithi, nakubali hadithi. Iko wapi hiyo inazungumza hayo? Kwa sababu shehe wangu anapenda maulidi na amejaliwa na Allah tabaraka taala huko alipo, amejaliwa na Allah tabaraka taala kufungua vitabu, ananifungulia kitabu, ananijibu. Ananijibu aje? Anasema faqad jaa fi sahihi al-Bukhari annahu yukhaffafu an Abi Lahab kulla ithnain bisababi itqihi lituwaibata jariyatihi lamma basharathu biwiladati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mbona iko katika Bukhari hadithi inayothibitisha kukhafifishiwa adhabu Abu Lahab kila Ijumaa tatu. Sababu ni ipi? Thuwaiba yule aliyewahi kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaga ni kijakazi wa Abu Lahab, akajaga kumbashiria Abu Lahab, ndugu yako Abdullah mke wake kajifungua mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume kwa Waarabu ni mafkhara. Walikuwa wanahadisiana kwenye vikao, mke wangu ana mimba, wanachungilia siku atazaa. Akizaa mtoto wa kiume ni furaha kubwa sana kwenye vikao vya Waarabu vya kahawa, kijiweni, maskani. Lakini bahati mbaya akiwa ni mtoto wa kike, Allah ananukuu, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min sui ma bushira bih. Mmoja wao akipewa habari kwamba alipata mtoto wa kike, uso wake unabaki weusi, mwenye hasira, mwenye chuki, anakwepa, amuone tena kwenye vikao, kutokamana na bushra mbovu aliopewa. Kwa hiyo alipopata bushra hii na bishara hii Abu Lahab kwamba mtoto wa ndugu yake Abdullah kajipatia mtoto wa kiume, alifurahi sana na akamwacha uhuru.
Huyo kijakazi aliyekuja kumpa hiyo bushra naye si mwingine ni Thuwaiba. Umesikia pe watu walishika. Sasa tujibu sasa kusema kama iko katika Sahih Bukhari, iko wapi katika Sahih Bukhari? Iko wapi? Hatuioni. Msemea Bukhari uongo. Tufungue Sahih Bukhari sote, twende kule kwenye Sahih Bukhari tusome kwa pamoja, tuone kama haya maneno ni kweli. Ndugu zangu, mwe makini sana. Mitandao ya leo iko na mahaba wa dabba, vilivyopeperuka vikapeperushwa. Ni mara nyingi natumiwa video kwa shubuhati nyingi kwenye mitandao ya kileo. Kama kuna mtu mmoja amenitumia, ustazi wangu mpendwa, shekhe mmoja anasema, au mlinganizi mmoja yuko natetea maulidi, anasema maulidi bana, hata hawa ndugu zetu wanaokataa maulidi wako na vitu vingi wanafanya mtume akufanya, kama hii misabakat, kuleta kunuti kabla rukuu. Nisikilieni kwa kweli, hii ni shubha ambazo ziko kinyume kabisa, shubha rakhisa. Mtume alikuwaga halitaki kunuti kabla rukuu. Ametoa wapi huyu ndugu yangu? Eti tunaona Maka kule wana kabla ya rukuu wanaleta ile kunuti, dua ndefu ya kumaliza Qur'an kabla ya rukuu. Wapi mtume alifanya? Mtume alifanya vipo. Kwa hiyo mwe mnajitahidi kuwa makini na mitandao ya kileo na kukaa na jilsa nzuri, kikao kizuri pamoja na hawa watu ambao wanaleta shubuhati katika dini. Turudi kwenye Sahih Bukhari. Kwenye fi kitabi nikah min sahihi fi babi wa ummahatukum allati arda'nakum, katika Sahih Bukhari kwenye kitabu nikah kwenye mlango aya ya Allah na mama zenu waliokunyonyesheni, min tariqi Zuhri an Urwata ibn Zubair anna Zainab ibnata Abi Salama akhbarat. Kutoka Urwa. Urwa ni mtoto wa Aisha radhiallahu anha, bali Aisha ni mama yake mdogo. Anasema anna Umma Habiba bint Abi Sufyan radhiyallahu anhuma akhbaratha. Zainab ibnatu Abi Salama anafahamishwa na Ummu Habiba. Zainab bintu Ummi Salama, mke wa Mtume alikuwa anaitwa nani? Ummu Salama. Alikuwa na binti yake alimzaa kwa Abu Salama, anaitwa Zainab. Ummu Habiba ni mke wa Mtume pia. Anamwambia huyu Zainab ambaye ni rabiba tu Rasulillah, alilelewa kwa nyumba ya Mtume, kwamba aliwahi kumwambia Mtume huyu Ummu Habiba, ya Rasulullah, inkih ukhti bint Abi Sufyan, naomba umuoe dada yangu. Yani ye Ummu Habiba ni mke wa Mtume sallam, anaomba pia na mdogo wake Mtume amuoe, awe alioa mkubwa na mdogo. Faqala awatuhibbina dhalika, Mtume akashangaa, unapenda hilo? Unapenda ni mwe mdogo wako na wewe ni mke wangu? Faqalat na'am, akaambia ndiyo Mtume. Lastu lak, akaambia siwezi kuwa mbakhili kwako, Na kwako nimeolewa, nimeona kheri nyingi, mme bora. Wa uhibbu man yusharikuni fi khairi ukhti, na napenda ambaye atakayeshiriki kheri zeniko yemo dada yangu. Yani niko kwa mume mtukufu, napenda huyu mume tumchangie na dada yangu, na yeye apate burudani zinapata mimi. Mtume akamwambia Ummu Habiba, inna dhalika la yahillu li, sio halali kwangu kukuoa wewe na mdogo wako. Qultu fa inna natahaddath annaka turidu an tankih binta Abi Salama, mbona tuko tunakusema sema mtume wakese mtume alikuwa anaikaa chini wanamsema mtume kwamba inasemekana kwamba anataka kumuoa Zainabu bintu Ummi Salama, yaani mtoto wa mke wake. Qala binta Ummi Salama, mtume akashangaa, mko mnaniteta kwamba nataka kumuoa binti ya Ummu Salama mke wangu. Qultu naam, ndio maneno yako yanajiri hivi sasa, uko wapi mtume? Faqala law annaha lam takun rabibati fi hijri ma halat li innaha libnatu akhi min arradaa arda'atni wa aba Salama Thuwaiba. Akamwambia hata kama Ummu Sala, hata kama huyu Zainab sikumlea mimi, si halali yangu, kwa sababu kwenye Qur'ani aya inakataza kumuoa binti ya mke wako kwa mume mwingine, iliweka kitu ambako mtu mwenye atafata tu Qur'ani uwinje anaweza akachanganya madawa akampa mgonjwa kafa. Allah alipoharamisha watu wa kuolewa alisema miongoni mwao warabaibukum allati fi hujurikum, na wale mliowalea kwenye manyumba yenu. Ukitumia lojike zako na akili zako zisizokuwa na akili, unaweza ukahalalisha ikiwa kwamba huyu binti hatukumlea sisi, naweza nikamuoa, kwa sababu Allah amesema na wale mmewalea katika manyumba yenu. Lakini Mtume anabainisha, anasema hata kama hangeishi hapa kwetu nikamlea, si halali kwangu mimi. Pia baba yake ni kaka yangu katika kunyonya Abu Salama. Thuwaiba ametunyonyesha sisi wote. Kwa hiyo nakukatazeni kuanzia leo, msiwi mnaniletea mabinti zenu na dada zenu ni waoe. Nikishakuoa wewe binti yako ni haramu kwangu. Nikishakuoa wewe dada yako ni haramu kwangu. Mnayechangia baba na mama, au mnachangia baba au mnachangia mama tu. Qala Urwa, hapo ndipo pako mushkila. Urwa akasema wa Thuwaiba, Urwa nafasiri hadithi imekwisha. Sasa Urwa mwenye kupokea hadithi anasema wa Thuwaiba maulatu li Abi Lahab wa kana Abu Lahab i'taqaha fa arda'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Huyu Thuwaiba alikuwa ni kijakazi wa Abu Lahab, na Abu Lahab aliwahi kumpa, alimpaga uhuru akamlea Mtume. Falamma mata Abu Lahab urihi ba'd ahlihi bisharri hiba, bisharri hiba. Qala lahu madha laqit? Qala Abu Lahab lam alqa ba'dakum ghair anni saqaitu fi hadhihi bi'itaqati Thuwaiba. Hadha lafdhu alhadith inda al-Bukhari. Anasema alipokufaga Abu Lahab, baadhi ya familia yake iliwahi kumuona kwenye ndoto Abu Lahab kwenye hali mbaya, bishari hiba, yuko kwenye hali mbovu, hali ya moto kama gisi sura imemhukumia.
Wakamuuliza ndotoni, ni aje huko ulipo Abu Lahab? Anasema sijapata lolote isipokuwa anni suqitu fi hadhihi biitakati Thuwaiba, nimenyweshwa kwa kumuacha kwangu Thuwaiba uhuru. Tazameni hadithi gisi ilivyo, hamna lolote na ushahidi kwamba Abu Lahab alifurahia uzalio wa Mtume. Katika hadithi hamna hilo jambo, ulisikia, wala hamna lolote kwamba Thuwaiba alimbashiria kuzaliwa kwa Mtume, wala hamna lolote kama Abu Lahab alimuacha uhuru Thuwaiba kwa sababu ya kumbashiria uzaliwa wa Mtume. Yote haya kwenye hadithi mwenyewe tumekuletea matamshi yake, hamna hata limoja. Kisha cha ajabu, Abu Lahab imethibiti alimuachaga Thuwaiba uhuru baada ya Mtume kuhama Madina. Ashakuwa Mtume, ashakuwa mkubwa, ashakuwa vurugu, tabbat yada ishashuka. Mmetoa wapi hayo ya kumwacha uhuru siku Mtume anazaliwa? Jibu lingine, dhahir qaul Urwa ibn Zubair anna i'taqa Abi Lahab li Thuwaiba kana qabla an turdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Uwinje wa maneno ya Urwa inaonekana kwamba Abu Lahab alimwachaga Thuwaiba uhuru kabla hajamnyonyesha Mtume. Ibn Hajar anasema huwa an Aba Lahab i'taqaha qabla al-hijra wa dhalika ba'da al-irda' bidahrin tawil. Aba Lahab alimwacha uhuru kabla ya Mtume kuhama, baada ya yeye kumnyonyesha Mtume kwa miaka mingi. Ndo uwinje wa maneno ya Urwa. Na katika Tabakati Saad kwamba Mtume swalla sallam alikuwa Makka anamuungia udugu wake huyu mama yake, na Khadija alikuwa anamkirimu sana huyu Thuwaiba, bado angaliki kijakazi. Na Khadija aliwahi kumwomba Abu Lahab, maadamu huyu mama huyu kijakazi wako amenilelea mume wangu, ameninyonyesha mume wangu, nakupa pesa umwache uhuru. Abu Lahab akakataa. Wakati Mtume alipohamaga Madina ndo akafika anamwachaga uhuru. Na Mtume swalla sallam alikuwa anamtumia mama yake huyu manguo, anamtumia huduma na anamuungia udugu wake. Hakusema kama alimwacha uhuru kwa sababu ya kumbashiria habari za Mtume. Na hata tukisema naam, basi kwenye haya maneno ya Urwa ni kweli mlivyosema, tukiwasameheni, lakini Urwa ni tabi wala si sahaba, na hadithi ambayo ni mursal, hadithi ambayo hamna sahaba huwa haikubaliki. Yani maana yake sio kusema mtu aseme sasa kwenye Bukhari hii iko kwenye Bukhari maneno ya Urwa. Atofautisha hadithi ya Mtume sallam na maneno ya mtu. Maneno kama haya yapo katika vitabu vya ilmu, lakini sio hoja kama yakipingana na dalili. Kwenye Sahihi Muslim pako neno kwamba yule mtu ambaye atakatwa vipande viwili na Masihi Dajjal nje ya Madina, Kwa ushahidi Abu Masih Dajjal kuonyesha ni Mungu, ataambia si umeaminika niko Mungu? Baada ya kumkata vipande viwili akisha kafuka na mrudisha, umeaminika niko Mungu? Atamwambia Masih Dajjal, hivi sasa ndio ninakuwa na yakini kama uweko Dajjal. Kwa Sahih Muslim yuqalu annahu al-Khadr, inasema kwamba ni Hidr. Watu wakachukua hiyo dalili kama Hidr angaliki hai mpaka leo, kumbe hilo ni kosa. Tofautisha maneno ya Mtume swalla sallam na maneno ambayo yanaweza kunukuliwa kwa mtu. Inakuwaje haya maneno yawe kweli na Allah kwenye Qur'ani ashatuambia waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, yote watakayofanya makafiri tutayajalia siku ya Kiyama ni majivu yenye kupeperuka, hayatawasaidia chochote. Yaani kafiri akifanya jambo lizuri laje hatusaidiwa na hilo jambo, siku atakufa. Anaweza kasaidiwa hapa duniani, lakini akifa kwisha habari zake. Na kwenye aya nyingine Allah akasema mathalu alladhina kafaru birabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi rih, vitendo vya makafiri mfano wake ni kama tu majivu ambayo palikuja upepo ukayapeperusha. Jambo la sita, ayuqal inna Aba Lahab kana min ashaddi an-nasi adawa lin-nabi ba'da al-bi'tha wa kana yu'dhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashadda al-adha wa ala taqdir an yakuna qad fariha biwiladati an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa annahu a'taqa Thuwayba lamma basharathu biwiladatihi fa inna adawatahu lin-nabi sallallahu alayhi wasallam ba'da al-bi'tha wa mubalaghatihi fi adhiyatihi tahdim kulla ma kana aslafahu min al-farah was-surur biwiladati wa 'itqi Thuwayba. Sawa, tukubali kama alifurahia kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwacha uhuru Thuwaiba, jambo lizuri, lakini uadui wake mkubwa ambao alimfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam umevuta yote. Na katika dalili za kuonyesha uadui wake Abu Lahab, anakuambia Imam al-Qurtubi rahmatullahi alayhi, wakila inasema kwamba Abu Lahab, huyu Abu Lahab katika uadui wake dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ananukuu kwa Tariq bin Abdullah al-Muharibi, eti inni bisuqi Dhil Majaz, siku moja niko kwenye soko Maka inaitwa Dhil Majaz, idh ana bi insanin yaqulu ya ayuha nnas, nikakutana mtu anasema enyi watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni hapana mola isipokuwa Allah mtafaulu. Wa idha rajulun khalfahu yarmi, na kutana mtu mwingine nyuma yake kuna mpiga matofali mawe, qad adma saqaihi wa urkubaihi wa yaqul, ameshamtiririsha damu kwenye miguu yake, yuko anasema ya ayuha nas innahu kadhabun fala tusaddiqu, ni muongo msimkubali maneno yake. Faqultu man hadha, nikamwambia nani huyu? Faqalu Muhammad. Umu yuko anawaita watu wamwabudu Allah peke yake ni Muhammad. Zama annahu nabii, anadai kama ni nabii. Wa hadha ammuhu Abu Lahab yazumu annahu kadhab, anadai kwamba huyu mtoto wa ndugu yake ni muongo. Ona kama huyo mtu hal yanfa'uhu hasana? Je, kweli mtu kama huyu anaweza kunufaishwa na jema? Anaweza akanufaishwa na jema lolote mtu kama huyu? Haiwezekani ndugu zangu. Kwa hiyo Hakikisha pamoja na mimi kwamba la yanfa'u maa shirki hasana. Ukishakuwa na shirki hutonufaishwa na wema utakaoufanya hata uwe vipi. Wa biduni liman mahma amila linsan faamalun taqa muhdara wa juhudun mubathara la yaqbalu Allahu min alamal illa ma kana khalisan liwajhihi. Hauwezi ukanufaishwa ukiwa mshirikina na wema wowote utakaofanya abadan. Huyo ni Abu Jahl, huyo ni Abu Lahab, na hiyo ni pointi nyeti kabisa tumetaka tuitibu katika hizi hali ambazo tumezizungumza. Twende kwenye pointi yetu hii tukiiboresha, tuseme Abu Lahab ismuhu Abdul Uzza wa huwa ibnu Abdul Muttalib amu nabii sallallahu alaihi wasallam. Jina lake halisi kama tulivyosema darasa liloisha anaitwa Abdul Uzza. Abdul Uzza ni mtoto wa Abdul Muttalib, yani ammi wa Mtume. Wa imraatuhu al-Awra Ummu Jamil ukht Abi Sufyan bin Harb. Mke wake alikuwa ni chongo, aliumia jicho limoja, dada yake na Abu Sufyan, na wote walikuwa ni wadui wakali sana kwa Mtume swalla sallam. Lakini pointi ya pili, nani kamwita Abu Lahab? Ni Allah. Qila summiya billahab lihusnihi wa ishraqi wajhihi, inasema kwamba aliitwa hivyo baba Lahab. Lahab ni ule moto unaonaga, unaona moto ukiwaka, ule ulimi wa moto ndio unaitwa Lahab. Msemaji mzuri alitoa nasaha hii, inanihusu mimi na wewe, hasa katika ulimwengu wa mabifu. Tuchukue faida mbili katika haya maneno na haya mashairi. Faida ya kwanza, kupata ushahidi wa hili neno Abu Lahab au Lahab, na faida ya pili tupate akhlaq katika haya maneno. Asharru la yutfa bishar wannaru la tutfa binnar man yulaqi nnara binnari yazidhu lahaba itfauha yaghdu muhala. Shari haizimishwi kwa shari, moto hauzimishwi kwa moto. Ukikumbanisha moto ukachanga moto na moto, moto utawaka, utatoa lahaba, yani utatoa lahab ambao ni ulimi, na kuuzima ule moto ni jambo haliwezekani. Walkhairu yutfiu shar walmau yutfiu nnar hiddatu nnar la tuhriqu min alshajarati siwa ma fawqa al-ard minha. Kheri inafutaga shari. Mtu akikufanyia shari mfanyie kheri. Moto, maji huzima moto. Ukali wa moto hauunguzagi isipokuwa mti juu kwake, juu ule juu juu ndio moto ni mkali, unautupa kwenye mti, mti unaungua juu. Walmau bilinihi yastasilu shajarata bima tahta al-ard minha, lakini maji ni mepesi, ni malaini, yana uwezo wa kungoa mti kuanzia kwenye mizizi. Walmau yutfi wa huwa layinun massuhu adhbun madhaqatuhu lahaba an-nar, Subhanallah, maji ni mepesi ukiyagusa ni matamu, lakini cha ajabu unazima ukali wa ulimi wa moto. Abu Lahab ameitwa hivyo, ni ulimi wa moto, kutokamana alikuwa ni mzuri mweupe. Kuna baadhi ya watu, Imam Qurtubi anasema walichukua dalili hapa kwamba inajuzu kumpa kunya baba fulani ni mushrik. Anasema hiyo ni batil, sio kweli. Lakini Allah hapa mpaka amwite Abu Lahab kwa kunya kuna faida nne. Lakini kabla ya hizo faida nne, mtu mwenye busara akisikia alikuwa mweupe, sasa kama alikuwa mweupe ndio amwite Abu Lahab baba ulimi wa moto? Kawaida wangemuita Abu Nur, baba Nuru. Lakini Imam Qurtubi anakwambia fakana ahluhu yusammunahu Aba Lahab litalahubi wajhihi wa husnihi, walikuwa wanamuita baba ulimi wa moto kwa uzuri wake. Fasarafahum Allahu an an yaqulu Abu Nur wa Abu Dhiya alladhi huwa almushtarak baina almahbub walmakruh, wa ajra ala alsinatihim an yudifuhu au an ila lahab, an yudifuhu, naam, an yudifuhu ila lahab alladhi huwa makhsusun bilmakruh almadhmum wa huwa an-nar. Allah tabaraka taala aliwaziwia wasimwiti baba nuru na baba mwanga, ambao hizi sifa zinachanganya kitu kizuri na kitu yani, ukimwita mtu baba nuru au baba mwanga inawezekana ikawa sifa nzuri au mbaya, lakini ukimwita mtu baba ulimi wa moto ni sifa mbaya tu. Kisha Allah haqqaqa dhalika bi an yaj'alaha maqarra, hilo jina hilo ndo likawa sababu ya Allah kumuandalia nafasi yake, nafasi ya jina lake. Izina ni gomu, Warundi wanasema tabbat yada abi lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa makasab sayasla naran dhata lahab, moto ambao uko na lahab, uko na tutamuingiza. Sayasla ataingia, sayasla ataingia, sayasla nara ataingia moto, dhata ambao lahab uko na lahab, Abu Lahab, yani ulimi wa moto. Je, inajuzu kumuita mushriki kwa baba fulani kwa heshima yake? Ni jambo linakubalika na pako visa vingi katika hilo. Imam Qurtubi ameashiria tu, tuliache, lakini tumalizie darasa letu kwa hizi pointi zetu. Annahu kana ismuhu Abdul Uzza wal Uzza sanamun walam yasif walam yudhif Allahu fi kitabihi al-ubudiyya ila sanam. Kwa nini Allah amemuita kwa kunia yake baba ulimi wa moto? Kwa sababu jina lake la shirki. Allah hakupenda kwenye Qur'ani amwite mtu kwa jina la kishiriki. Kwa hiyo yale majina ya shiriki yabadilisheni. Ndua Yesu, badilisha shaka jina la kishiriki kwa Yesu wewe. Athani annahu bikunyatihi ashhar minhu bismihi fasaraha biha, alikuwa anajulikana sana kwa baba fulani kuliko jina lake. Na hili ni jambo liko hata kwa leo, mtu anajulikana kwa baba fulani, iba jina yake alikuwa nani? Mbona kila siku baba Idi, baba Idi? Athalith anna lisma ashrafa min alkunya fahattahu Allahu azza wa jalla an alishraf ila alaqsa idha lam yakun budd min alikhbar anhu ولذلك دعا الله تعالى الأنبياء بأسمائهم ولم يكن عن أحد منهم وبذلك ويدل على شرف الاسم على الكنية أن الله تعالى يسمى ولا يكنى وإن كان ذلك لظهوره وبيانه واستحال نسبة الكنية إليه لتقدس عنها. Hii ni faida nilikuwa sijui, ndio faida ya kusoma vitabu. Anasema Imam Qurtubi, Imam al-Qurtubi anasema Allah alimwita kwa baba fulani kwa kumshusha vyeo, kwa sababu jina ni tukufu kuliko baba fulani. Akatoa ushahidi miwili. Mimi nilikuwa najua miaka yote kwamba Waarabu walikubaliana kwamba baba fulani ni bora kuliko jina. Nilikuwa najua hivyo. Leo ndio yani katika ile darsa fajaani hadha, hii imenishtusha. Kumbe pako khilaf. Kuna baadhi ya watu wanaona kama jina ni bora kuliko kumwita mtu baba fulani. Na Mwarabu anasema al-ajizu man kanna wa warra, mtu mwenye akishindwa mnyonge ni yule mwenye anakimbiliaga kwenye tauria, mwenye kushindwa hana uwezo, anakimbiliaga kwenye tauria na kwenye baba fulani. Hamsemi mtu jina lake baba fulani, baba Cheusi, baba Kasongo. Hapo anataka kumtukana mtu, yani anataka kumteta mtu. Wewe sikia watu wanatetana, anambadilisha mtu jina, aseme ile jina lake, anasema baba fulani, anatafuta kisifa chake kibaya ili amtete. Anasema dalili ya kuonyesha kama jina ni tukufu kuliko baba fulani, kwenye Qur'ani Allah hakuwaita mitume kina baba fulani. Musa alikuwa na mtoto Musa nabii, Allah hakumuita kwa jina la mtoto wake. Baba yetu Abul Bashar Adam, Allah hakumuita kwa jina la baba yake, kwa jina la mtoto wake baba fulani. Mitume wote wapangue, hakuna nafasi Allah alimuita mtume Abul Qasim kwenye Qur'ani, bali suratu Muhammad, alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala man? Ala Abi Qasim, ala Muhammad, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda. Mitume wote Allah aliwaita kwa majina yao. Ingelikuwa kama kumuita mtu baba fulani ndo tukufu, Allah ingewaita kwa majina ya watoto za faida jalila. Bali hata Allah peke yake, Allah anajiita kwa majina, hajiiti kwa baba fulani. Huyo ni Imam Qurtubi, faida jalila. Wallah. Sitaki nihakikishe inakuwa vipi hapa, maana pasha kwa mgongano, baba fulani ndo tukufu au kumuita mtu jina ndo tukufu. Sitaki nihakikishe hapa, lakini tu chukua hiyo faida. Rabi'an أن الله تعالى أراد أن يحقق نسبته بأن يدخله النار فيكون أبا لهب تحقيقا للنسب وإمضاء للفأل والطيرة التي اختارها لنفسه. Allah alimuita hivyo Abu Lahab ili amuingize kwenye sehemu inayonasibiana na jina lake. Pointi ya mwisho itakuwa ni kuhusikamana Abu Lahab alikufa vipi, imekuwa vipi amekufa. Naam. Walhukmu bibaqai Abi Lahab wa imraatihi fi an-nar mashrutun bibaqaihima ala al-kufri ila al-muwafat. Anza kasema mtu Allah anawahukumia hawa watu wawili, mme na mke wake, moto wa Jahannam, na wenyewe wangaliki hai. Moto wakati tunakwambieni kila siku kwamba Allah anajua yote, anajua motoni tayari ashaga wajua na wapeponi wameshajulikana. So hapa tulipo Allah anajua motoni wa peponi. Allah tujalie sote tu miongoni mwa watu wa peponi, na ameyapanga hayo. Utasikia watu leo wanaona haraji, wanaona ugumu. Allah apotezaje? Atapoteza aje kisha atakuwa nimezulumu wewe. Allah ndo anapanga watu motoni na wa peponi, na amesha aliwapangia na akawaandika. Ndugu yangu, Musa nabii aliwahi kumlaumu Adam baba yetu, akamwambia baba yetu, baba yetu, anta alladhi khalaqaka Allahu biyadihi, wewe si ndo Allah alikuumba kwa mkono wake, Yani sisi wote Allah ametuumba kwa kun fayakun, akampa roho malaika aje kuipeleka kwenye tumbo la mama yetu, isipokuwa Adam. Allah alimuumba kwa mikono yake. Wanafakha fika min ruhi, Allah yeye mwenyewe akajimwekea roho Adam. Wa askanaka jannata, na akakuweka peponi, na akamwambia malaika wakusujudie. Khayabta nnas, kwa nini umewaangusha watu watoto zako ukawatoa peponi? Adam akaambia Musa, wewe si ndio Allah alikuchagua kwa maneno yake, uzungumza naye live na akakupa Taurati, ndiyo unanilaumu kwa jambo ambalo Allah tabaraka taala amenipangia kabla hajaumba mbingu na ardhi. Na katika matamshi mengine, afatalumuni ala amrin wa kataba Allahu alayya an af'alahu min qabl an ukhlaqa bi alfai am. Katika upokezi, unalaumu kwa jambo ambalo Allah ameniandikia nitalifanya kabla sijaumbwa kwa miaka 2000. Kwa hiyo ondoa shaka, Allah kumhukumia Abu Lahab na mke wake moto wangaliki hai ni kwa sababu anajua kwamba hawa ni watu wa motoni, katika ile idadi, ile list ya motoni wamo, lakini mpaka wafe hali kama hiyo, wakifa katika hiyo hali ndio watu wa motoni, ndio watu wakabaki wanasubiri waone Muhammadun sadiqun am kadhib, Muhammad kweli Qur'ani yake ni wahi kutoka kwa Allah au ni Mungu? Wakislimu tu habari yake hatuikubali. Falamma mata ala al-kufri sadaqa al-ikhbaru anhum, walipokufa kwenye ukafiri ndio watu wakakubali. Walikufa aje? Fafihi mu'jizatu linnabii sallallahu alayhi wasallam, kwani pako muujiza wa mtume katika hii sura, na watu wengi wakamwamini mtume wakati Abu Lahab alipokufa. Kuna dada yetu ameuliza maswali fulani kuhusu mada darasa iliyoisha mazuri kweli, na hili liko miongoni mwetu na jibu, na kuna lingine tutalijibu inshallah. Famraatuhu hanaqaha Allahu bihabliha, mwanamke wake tunajua kama alikuwa ni mtu anashughulika na kamba kwenda kuleta kuni kama tulivyosema, na Allah alivyosema Qur'ani, hizi hizi kamba zake ndio kuna wakati zimemnyonga, yani alikuwa anazikogota hivi zikamnyonga akafa katika hiyo hali yake. Wa Abu Lahab ramahu Allahu bil adasa baada waq'ati Badr bi 7 layali. Vita ya Badri Abu Lahab hakuendaga, alikataaga. Wakuraishi wakisemaga lazima kila mwanaume atatoka, mwenye kuwa na udhuru atamtuma mtu wake. Alikufaje? Allah alimpaga ugonjwa mbovu sana, ni mgonjwa unapatikana kwenye mwili unamuaga mtu haraka, ugonjwa wa udhalili. Na huyo ugonjwa aliwahi kupigwa na Ummul Fadl. Ummul Fadl fima adhun takuwa ni mke wa Al-Abbas ammi Rasul. Ilikuwaje? Al-Haisumanu aliwahi kuja kutoka vita ya Badri kuja kuleta habari ya matokeo ya vita ya Badri. Abu Lahab akamwambia, tuhadisie ilikuwa aje vita? Qala naam, wallahi ma huwa illa an laqaina alqaum famanahnahum aktafana yadauna silaha minna haythu sha'u. Tumekutana nao Waislamu vita ya Badri, yani walikuwa wanaweka upanga watakapo, yani wametushughulikia. Yani akazungumza histori vibaya. Wamadhalika ma lamastu nnas laqina rijalan bida ala khayl bulq. Akasema katika vita tulikuwa tunakutana na watu wa weupe, wao kwenye farasi nzuri. La wallah ma tubqi minna, yaqulu ma tubqi shay'an, wakawa wanatushughulikia. Malaika walihudhuria vita ya Badri. Qala Abu Rafi, maanake kama maneno kama mawaidha ilikuwa kutoka Maka. Wa kuntu ghulama lil Abbas anhatu al-aqdah fi safati Zamzam. Anasema nilikuwa ningali kijana mtumishi wa Al-Abbas, nimekuwa na andaa vyombo vya kuzoa Zamzam, kwa sababu Abbas ndio alikuwa mtawala wa Zamzam. Umu Fadhl alikuwa hapa mke wa Al-Abbas. Tukafurahia kusikia kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwashughulikia makafiri wakina Abu Lahab, wakina Abu Jahl, sababu si ndugu yao Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa Al-Abbas alikuwa upande wa makafiri, alienda kwa hataki farafatu kunuba al-hijra faqultu tilka wallahi al-malaika farafa Abu Lahab yadahu fadaraba wajhi darbatan munkara. Nikafika nasema mimi hicho kisa unasema kama ni wanaume weupe au ni malaika. Abu Lahab akakasirika mbele za watu akanila kofi. Wa kuntu rajulan dhaif, nilikuwa sina nguvu. Fahtamalani fadarabi bil ard, alikuwa na hasira Abu Lahab, ukimsifia mtume anakasirika sana. Nilikuwa ni mtu niko dhaifu, sina nguvu, niko mwembamba yani, sina nyama nyama. Akanila kofi na akaninyanyua akanipiga chini. Wabaraka ala sadri yadribuni, kisha akanikalia kwenye kifua ananipa makofi kwenye uso. Ummul Fadl akaja yuko na kigongo akampiga Abu Lahab, anaambia unaona bosi wake hayupo ndio unamvamia, mvamie bosi wake akiwepo. Alikuwa akampiga ile gongo kwa kichwa au ile fimbo kwenye kichwa. Abu Lahab akawa alipasuka. Faqama yajuru rijlaihi dalila waramahu Allahu bil adasa famata. Akawa anashindwa kutembea kwa maumivu, akaenda anajikogota. Allah tabaraka wataala akamtupia ugonjwa wa ngozi wa mwili wa kuambukia, akafa hivyo. Akakaa nyumbani kwake ameshakufa maiti siku tatu, hana wa kumzika, mpaka akaanza kunuka. Watoto zake ndio wakaja wakamuosha, wakaenda kumtupa kwenye shimo kwa kuogopa ugonjwa huyo wa kuambukia kama korona usiambukie. Wewe unaona korona jinsi watu walikuwa wanaogopa kwenda, hata waganga wa daktari wanaogopa kwenda hospitalini. Wakanat quraishun tataqayyaha kama yuttaqa taun, tataqayyaha. Huyo ni ugonjwa ambao Waarabu walikuwa wanaogopa kama jinsi wanavyoogopa ule ugonjwa wa taun wa ngozi. Mpaka hapa nitakuwa nimeridhika kwamba Suratu Tabbat nimeipa haki, maana nimejaribu nitoe yote yenye yako kwenye jubati, kwenye fuko la roho yangu. Alhamdulillah, nimekusanya vitabu hapa vingi. Acha niachie mlango wa maswali madogo, karibuni. Kuna swali nilikuwa nimeashiria, aliwahi kuuliza mmoja katika dada zetu darasa liloisha. Aliuliza maswali mazuri mengi tukayajibu. Kuna tumesahau kuyajibu moja tu ambayo nimekumbuka ilikuwa ni nyeti, nikasema nitalirudilia. Ni pale paliposemaga inakuaje Abu Lahab ami ya mtume ukoo mzuri aingie motoni? Neno kama hilo amesema. Jibu ni kwamba mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man akharahu amaluhu lam yuqdimuhu nasabuhu, au kama qala. Hadithi ya mtume siku nyingi nimebadilisha kidogo, iko katika 40 na uya matamshi yake nadhani sikuyapatia. Eti mtu ambaye vitendo vyake vitamchelewesha, haiwezekani ukoo wake umtangulize. Haya ni maneno ya Mtume swalla sallam, bimaana, kwa maana yake. Mshairi wa Kiarabu anaimba anasema, la amru kama al-insanu illa bidinihi fala tatruki taqwa ittikalan ala nasabi.
Faqad rafaa alislamu Salmana Farisin waqad wadaa shirku asharifa Aba Lahabi. Mwanadamu si mwanadamu isipokuwa kwa dini yake. Usisubutu hata siku moja kuacha kufanya juhudi uwe mcha Mungu eti kwa sababu wewe una ukoo mzuri, uko Mkuraishi, eti kwa sababu wewe baba yako ni shehe, mama yako ni hajati, ndio unafanya vituko. La, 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 usisubutu shekhe. Tazameni Uislamu ulimnufaisha mtu aliyetoka kwenye kijiji kibovu Iran. Iran ni kijiji kibovu kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huko Iran ndio fasi ya fitna, lakini Uislamu ukamrufaisha mtu anatoka Irani kwenye kijiji kibovu, Salmani al-Farisi, kisha ukamkweza na kumtia chini na kumshusha vyeo mtu ambaye katoka kwenye tumbo la Kikureishi, tumbo litukufu, tumbo ambalo hadithi Mtume anasema sallam, Allah alitazama kwenye ukoo wa Ibrahimu akamchagua Ismail, kwenye watoto wa Ismail akachagua Bani Kinana, kwenye Bani Kinana akachagua Bani Hashim, kwenye Bani Hashim akamchagua mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akaonyesha kama yani ni ukoo mwema, alitoka kwenye ukoo mwema. Na huyu ukoo wote unasikia Ismail, Bani Kinana, Bani Hashim, Abu Lahab na yeye alitoka emo, yani alitoka kwenye ukoo safi kabisa, maji masafi, mbegu safi. Ndugu yangu, almiyar walmizan attaqwa, kwa Allah mizani ni uchamungu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu kwa Allah ni mcha Mungu wenu. Wa inna afdala wattaqwa afdal muktasab wa a'la nasab, na uchamungu ndio kazi njema. Kama kuna kazi za pesa nyingi, uchamungu ndo kazi ambayo ina mshahara mkubwa na ukoo wa juu sana mtukufu ni uchamungu. Tani jibu ile swali lake, karibuni swali yenu. Wafungulie Imran. Karibu Imran.
Naam, Sheikh, barakallahu fikum.
Wayakum.
Na tumwanzie hapa dada yetu Rahma na alitangulia, inshallah nakaribishwa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hujambo shehe wetu,
Hatujambo, alhamdulillah.
Allah akuhifadhi.
Amin sote.
Nilikuwa na maswali mawili. Swali langu la kwanza, ulikuwa unazungumzia kuhusu masala ya Mtume alitaka kumuoa mdogo wake ya Umu Salama, kama ni Umu Salama. Na mimi nauliza, je, naweza nikaolewa na kaka yangu ambaye hatuchangii mama wala baba, mtoto wa baba mdogo au wa mama mdogo, au yeye akaoa akanioa mimi? Yaani kaka yangu namwita, tunachangia wa mama zetu wanachangia baba na mama. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, shehe, nimelala lakini nikashtuka usiku, labda ni saa 8 au saa 9 za usiku, alfajiri haijaingia. Je, naweza nikasali kablia alfajiri? Maswali yangu ni hayo.
Maswali mazuri, maswali mazuri. Hilo swali lako la kwanza, kuolewa na binamu, huyu ni binamu, mtoto wa mama mdogo, mama mkubwa, mtoto wa mjomba, mtoto wa mama mdogo, mama mkubwa, hao wote ni binamu, ndio sahihi. Ingawa baadhi yao Waswahili wanaita ni dada au kaka, sio kweli. Waswahili walipiga yani kombo, yani wamekosea. Na hilo hata Aisha Mgwagwa, Allah muhifadhi, aliuliza hilo swali wiki iliyoisha kwenye hili darasa la Abu Lahab, tukaliboresha sana hivi, hata aliboresha sana, tukwambie tu Kwenye Qur'ani Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye Suratul Ahzab, inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wama malakat yaminuka mimma afaa Allahu alayka wa banati ammika, umehalalishiwa mabinti wa baba wako mdogo, baba wako mkubwa, yani mabinti wa Abu Lahab ni halali kwako, wa banati ammika wa banati ammatika, na mabinti wa shangazi zako, wa banati khalika, na mabinti wa jomba zako, wa banati khalatika, na mabinti wa mama zako wadogo, mama zako wakubwa. Hao wote inajuzu kuolewa nao na wanajuzu kuwaoa wa ndugu zao. Nikaashiria kwamba Said Sabiq alizungumza kwenye fiqh sunna masala ya wapi bora kuwaoa wa binamu zako au kuwaoa wanawake wa mbali. Akaonyesha kama kundi la kwanza jumhur la ulama fi ma adhkur, kwa kisa ninavyokumbuka, wanaona kama kuwaoa watu wa karibu, wanawake wa karibu wa binamu zako ndio bora. Akatoa dalili nyingi, ndio jambo ambalo limekuwa wakati wa Mtume swalla salam mara nyingi kwa Arabu, na hizi aya zimeteremka kumhamasisha Mtume katika hilo jambo, na akatoa tena faida zingine za kimazingira, miongoni mwazo kama nitakuwa nimekumbuka vizuri, inakuwa ni familia na tabia zinakuwa zinachongeleana, ugomvi utakuwa ni mwingi. Kuna wakati unaenda kwa familia mnakutana tabia zenu ziko tofauti kabisa, mashariki na magharibi, mpaka unakuwa unaona watoto wako na tabia mmoja yani mathalan unakutana watoto wako na tabia ya mke wako tabia mbovu, au watoto wako na tabia baba yako tabia mbovu hamjawahi kuiona kwenye familia yenu. Unaona, hiyo ni faida ya kwanza. Faida nyingine akasema kwamba ikiwa ni ndugu yako mwanamke, kuna wakati anachukua mali ya mme anapeleka kwao, anapeleka wapi? Anampelekea shangazi yako, mama yako mdogo, na hao ni ndugu zako wanastahili kuwapa. Inakuwa hakuipeleka mali mbali ya familia, anaendelea anakuza ukoo. Akaendelea kusema maneno kama haya, kisha akaleta na kauli za baadhi ya wachache katika ulama, wanasema kwamba hapana, kumuoa mwanamke ambaye ni bora kuliko kumuoa ndugu yako, kwa sababu yule ndugu yako mmeishi naye mtoto ukawa unamuona, mmezoeana, mwili unakuwa hauchangamki na kumshobokea sana, kwa sababu ushamzoea, kuliko yule mwanamke wa mbali mpya. Kazungumza hilo neno Said Sabiq. Sitaki kujua la wapi ambalo lina nguvu, lakini chenataka nikwambieni ni kwamba hili jambo ni jambo linajuzu, na katika hoja ambazo ametoa nakumbuka Sheikh Said Sabiq anasema kwamba kumuoa binamu yako huwa inasababishaga kupunguza uzinifu, kwa sababu umemstiri haraka mkastiriana, lakini kama ukimtupilia huenda akachelewa kuolewa. Na habari za kuchelewa kuolewa na kuoa zipo kwa sisi wana wa Afrika ambao ili jambo sio lingi kwetu. Kwa hiyo uzinifu umezagaa kwa sababu ya haya yote, na hiyo ni kweli, ni waqi mushahad, mambo ambayo yako tunayaona. Na labda mtu anaweza akasema ndio unasikia Waarabu wanasema vitu virofa kwa sababu ya kuoana wa kaka na dada. Hiyo sio kaka na dada bana, hiyo sio kaka na dada. Kweli Said Sabiq amesema, yani maanake ule mwili wako unakuwa haumchangamkii sana, matokeo maji ya uzazi yanakuwa yana nguvu, mtoto anaathirika. Amesema neno kama hilo, ndio ile neno wa Afrika wanakuwa wanatupia Waarabu, lakini madhara ya uzinifu ni makubwa kuliko hayo madhara ambayo yanadaiwa, na sio madhara mengi. Ajibu. Katika mambo nilikuwa nimeandaa kwenye kisa cha Abu Lahab nimeacha mawili, lakini basi Mungu akuyapangilia. Katika ziada za wazazi wake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi walivyowazidishia watu na baadhi ya watu wakasema kama si watu wa motoni, tuiache hiyo. Na nyingine, Ukhti Rahma nadhani ndio alikuwa aliuliza darasa lililoisha kuhusu watoto wa Abu Lahab na jinsi walivyooana na watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukasema ile darasa tutakuja kuboresha hicho kisa, lakini subhanallah, nimeandaa mambo mengi kikanitoka hicho kisa. Basi Allahu a'lam. Swali lako la pili, Ilikuwa ni swali gani? Nikumbushe swali lako la pili, uliuliza maswali mawili.
Nimeamka alfajiri kusali, alafu nimeshtuka usiku kusali, labda ni saa 8 au saa 9 na alfajiri saa 11. Je, naweza nikasali kabla alfajiri muda hujaingia?
Kama muda hujaingia alfajiri hauruhusiwi kusali kabla alfajiri. Ukisali itakuwa ni sala ya usiku. Kwa hiyo ngoja mpaka alfajiri ingie ndio usali zile rakaa mbili ambazo Mtume amesema swalla salam, rakata alfajr au rakata qabla alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili kabla alfajiri bora kuliko dunia vilivyomo. Naam,
Naam, shukran, barakallahu fik.
afwan afwan, waya
Siku ingine tunaomba utupatie nani darsa la mtu kuto kusali na adhabu zake hapa duniani na akhera.
tuliwahi kulitoa, naweza kukurushia link inshallah baadaye.
Hiyo nitumie inbox inshallah.
Shukran. Naam, Rani yupo? Naona Dashuga Mamgwagwa Abu Khawla anapandisha mkono.
Mm. Na Mama Mgogo anakaribishwa inshallah.
Naam, shukran sana Ustaz Imran.
Afwan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa barakatuh.
Barakallahu fikum sheikh, mashallah tabaraka rahman.
Ya. Amin.
La, hili darasa limesisimua toka wiki iliyopita na hivi tazama hiyo chuki na hiyo chuki na mpaka sasa ipo sheikh. Tuna watu wanachukiana kwenye familia mpaka hawa watu na kila siku tunawazika watu, watu wasema na mimi nitakufa leo, nitakufa kesho.
Naam.
Ni hatari sana, ala tunusuru wallahi.
Amin, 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 amin. Subhanallah, subhanallah.
Sheikh, kabla sijaenda kwenye swali, nitaka niweke taaliki hapo juu.
Subhanallah.
Wiki iliyopita palikuwa maswali mengi na muda wenu ulikuwa mdogo. Tulisema eti ya kutokuoana juu ni dada juu na kaka. Shehe, na nikasema hivi, natoa ushauri yale ya nyumbani shehe, tunasemaga hivi msemo wa kihuni, yale ni 9 10. Sasa huku Ulaya watoto wetu kutokana na gisi makundi yao shuleni, nyumbani, mitaani ni yao sio wa kizungu au watu wa kikafiri, ndo sasa wenyewe ndo wanataka kuoana nao, kwa sababu sisi wazazi wa Kiislamu hatutembeleani shehe, mwaka ni mwaka, ni Ramadhani, ni laidi, ni laidi kubwa, yani tumekaa kama sijui watu gani. Yani unakuta sasa mtoto yale mazingira watoto wanakulia emo, watoto wanakuwa na ndoto. Kama sisi tulikuwa na ndoto, tunataka niwe na Mwarabu, niwe na mzungu au na tajiri. Tuna wenyewe wanakuwa anataka aolewe na mzungu. Ndogisi zina ilitambaa pale kwetu Buyenzi kwenye kitofu hivyo hivyo. Sasa la ajabu shehe, la ajabu kwa hiyo mada, mtoto wa shangazi anakuoa chakula cha hamu. Sasa huyu shangazi ni dada wa baba yako au ni dada wa mama yako, lakini mkubwa na mdogo ni kaka, afu mtoto wa kaka ni binamu za kukuoa. Unaona sisi tunajichanganya, yaani wa binamu wanaoana, hawa binamu ni mkubwa na mdogo, kaka na dada. Lakini kwa nini kaka mtoto wa mjomba amuoe mtoto wa shangazi wa dada yake, lakini mkubwa na mdogo wanawake watoto wao waoani kaka na dada? Zina hiyo ikachukua nafasi. Naam. Swali langu shehe, niliwahi kupokea kisa wakati Abu Lahabe anaumwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda kumwambia amkubali, siku ya kiyama atamtetea. Alafu Abu Lahab akujaliwa kumkubali Mtume. Mtume akasikitika, akasikitika kweli, eti wahai ukamshukia Ndo pale wahai ulimshukia kwa kumuonya, kumwambia hivi, ewe Muhammad, we ni muonyaji tu, sisi ndo tunaongoza na sisi ndo tunapoteza. Je, hiyo aya ni kweli? Hicho kisa nilisikia ni kweli au ndo nimejichanganya? Barakallahu fikum sheikh.
Wayake. Tutie taaliki kidogo kwenye maneno yako ya kwanza, maneno yanaathiri kweli. Wallahi tuwezi kuyapita hivyo hivyo wima. Wazazi wako Ulaya wataulizwa na Allah. Nishapata mashtaka mengi, mabinti wanaolewa na wazungu makafiri. Nishapata mashtaka nini? Tumehama na Uafrika wetu na Uswahili wetu mpaka Ulaya. Hizi nchi za Ulaya mko mnazaa watoto zenu, ikiwa nyinyi watu wa madarasa hamtembeleani, kwa sababu watoto zenu wajuane mapema, kisha muwalee watoto kwa mafunzo ya kuoa mapema na kuolewa mapema na kuwapendekezea kwenye nyumba ya fulani. Mnawaacha hivyo hivyo, mnawasomesha tu, hamwambii mambo ya kuoa kuolewa, kimya, hamjui kama wanakuwa wakubwa. Uko masomoni wanawapa mafunzo wengine, unasikia alifumbuana na mzungu kafiri ameritadi. Mko wapi wazazi? Mtaenda kumwambia Allah sasa kule Ulaya Allah ilikuwa ni dharura, tumekimbia maisha na nini, lakini sasa hapa kwa watu wa kuoa kama nyumbani, mwendo mkawapa mafunzo. Mafunzo ya kuoana yanaanzaga mapema. Mpaka Waarabu msikie kwamba walikuwa wanaoana wa binamu, walianza kuwalea mapema wangali wadogo. Sisi kama hatuoani kwa sababu tumeanza kuwafundisha hiyo itikadi mbovu wangali wadogo. Anipishie huko ba mimi kaolewa na wewe. Yaani anamwambia hivyo binamu yake au mtoto wa mama yake mdogo, mama yake mkubwa, mtoto wa mjomba wake. Anamwambia mimi kaolewa na wewe. Yaani wamemfundisha kwamba huyu binamu yako hafai. Target zake na akili zake ziko kwa watu wengine. Sheikh, watoto tumewalea vibaya, mpaka uwe na kazi nzuri, una pesa nyingi, uwe na kigari kizuri, maisha mazuri, ndo atakubali kuoa. Hiyo ni masikitiko makubwa sana, nasikitisha sana. Taaliki yako nzuri sana kwa kweli, Mgwagwa, watu wako Ulaya wafanye murajaa katika malezi, wawaandalie watoto zao malezi ya kuolewa na kuoana wao kwa wao, iwe ni wandugu, iwe ni watu ambao wanashiriki madarasa kwa pamoja, au ni watu wa dini pamoja. La sivyo watakuja kuolewa watoto zenu, kama sio wazungu, basi watakuja kuolewa na watu ambao hawachangii mwelekeo na maadili na tabia na dini. Na ndoa ikishakuwa hivyo haiwezi kaendelea. Ndio pale unasikia wanaachana baada ya kuzalishana, watoto wanahangaika. Masikitiko makubwa, Allahu musta'an. Naam, naam. Shukran Mgoa kwa hiyo taaliki nzuri, inatisha, sio salama. Naam, swali lako lilikuwa ni aje?
Naam. Swali langu niliwahi kupokea wakati Abu Lahab alikuwa anaumwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kumwambia, unalikumbuka?
Nimelikumbuka. Nimelikumbuka.
Mashallah.
Umechanganya majina, umechanganya majina. Pako Abu Lahab na pako Abu Talib. Kama utakuwa ulifuata darasa liloisha, tumewasema wa ndugu zake na ndugu wa baba wa mtume wote 11. Tukasema Abu Talib ndiyo yule ami yake alimsaidia mtume sana sasa, na huyo ndiye ambaye mtume amesikitika. Hicho kisa chako ni kuhusu huyo, na ile aya kwenye suratu Al-Qasas, innaka la tahdi man ahbabta lakin Allah yahdi man yasha. Wewe huwezi kumuongoza mtakaye, Allah ndo anamuongoza mtakaye, ni huyo Abu Talib. Tukasema kwamba ndugu wa baba mtume wanne ndo walimdiriki mtume anatangaza Uislamu. Wawili majina yao yalikuwa yanawafiki Uislamu wakaslimu, Hamza na Al-Abbas.
Wawili majina yao yalikuwa hayawafiki Uislamu, hawakujaliwa kuslimu. Huyu Abdul Uzza Abu Lahab na Abu Talib ambaye jina lake ni Abdu Manaf. Abdu Manaf, Abu Talib. Kwa hiyo ni Abu Talib na Abu Lahab ni watu wawili tofauti. Shukrani kwa swali la ndani ya mada, na masha Allah inaonekana kwamba umefaidika katika kisa hichi. Naam. Naam. Mpida Suga na yeye aulize, kisha Abu Khawla nadhani ndo anafuatia.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Asante kwa darsa.
Shukran. Shukran.
Mimi swali yangu ni kitu kadogo tu. Nimesikia kuna nafasi umepitishia kama Uthmani wakati walimuuaga Uthmani. Sasa alikuwa ndo khalifa wa mwisho.
Watatu
Watatu wa mwisho alikuwa ni nani?
Ali.
Sasa swali yangu ni kusema kwa nini hapakuwaga wengine baada ya Ali? Sababu gani tuma inaishia hapo?
Sawa. Swali zuri. Muulizaji wake ni mdogo, lakini jibu lake linaomba mapana. Muda wangu sio mzuri, nitafupiza. Lakini ipo hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, al-khilafatu ba'di 30 sana, au kama qala alayhi salatu wasalam, ukhalifa baada yangu utakuwa ni miaka 30, thumma ba'da dhalika yakunu mulukan aduda, au kama qala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya hapo watakuja wafalme. Yani ukhalifa utakuwa ni miaka 30, baada ya hapo ni ufalme. Tofauti ya ukhalifa na ufalme ni nini? Ukhalifa unaenda kwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa mwenendo wa Mtume vile vile. Abubakar akaenda kwenye mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokufa hakumwachia yeyote katika familia yake, alirudisha mambo kwa Waislamu ndio wajichagulie. Huu ni ukhalifa, hakuna kurithishana. Sio royaume wanasemaga hata Waswahili royaume, mapea kama msikiti ni royaume. Waswahili wanagombana ikiwa kama shekhe alimwachia mtoto wake msikiti. Royaume maana yake mnarithishana. So khalifa sio hivyo, unafuata sunna ya Mtume swalla salam, jinsi Mtume alivyohukumu. Unakufa haumwachii mtoto wako kama jinsi Mtume hakumwachia yeyote katika familia yake. Umar akaja sio katika familia ya Bakar, akatawala hivyo. Alipokufa hakumwachia Abdullah bin Umar. Alisema mtoto wangu Abdullahi atakuwa miongoni mwenu nyinyi mtakachagua uongozi, lakini msimchague yeye. Said bin Zaid ni katika familia yangu, ni binamu yake na Umar, na yeye ana haki ya kuchaguliwa katika wale 10 top 10 ambao Mtume aliwasema wanastahili kuchukua uongozi, na yeye alikuwa miongoni. Umar akasema namtoa mimi huyu binamu yangu, kwa sababu huyu mzigo wa kubeba uongozi tusiubebi watu wawili kwenye familia yetu, mmoja anatosha. Akafa, akaingia Uthman. Uthman hakumwachia mtu yeyote katika familia yake, akachukua Ali. Ali hakumwachia mtu yeyote kwenye familia yake, na ndio maana Mashia walipopambana vizazi vya Ali vichukue uongozi, imeshindikana. Mmoja katika maswala ya Ibn Abbas akasema neno limoja la kifiqh, alikuwa ni faqih sana, akaambia la yajma'u Allahu fikum an-nubuwata wal imara, vitu kama hivyo. Akaambia, alimwambia, anasema alimwambia Ali wakati wako wanamfanyia mzozo kwenye uongozi, Allah hawezi akawapeni utume na uongozi, ameshakuchagueni Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ukoo wetu ni mtume. Ali, uongozi wako hautathibiti. Ali akafanya uongozi siku ndogo, akamuua na yeye. Baada ya hapo Hassan ndo akataka mtoto wake wa Shia wakataka kubebesha achukue uongozi, lakini ukashindikana, na yeye akamwachia Muawiya. Muawiya ndo sasa akaanza urayom, akamrithisha mtoto wake alipokufa Yazid. Yazid akaenda anarithisha hivyo, pakaja Abdul Malik mtoto wa Marwan ibn al-Hakam, naye akamrithisha mtoto wake. Akaja wakina Suleiman, wakina Al-Walid.
Ule uongozi wa Bani Umayya ukaenda mpaka miaka ya 100, wakaja Banu Abbas na wenyewe wakachukua uongozi mpaka ukuendelea. Na sasa tutakuwa lifahamu hivyo inshallah.
Yaani wa khalifa walikuwaga ni waine,
Wa khalifa ni wanne.
waine, alafu wote waliuliwa Abubakar,
Khalifa ni wanne. Sofa Bakar, naam, watu waliuliwa.
alafu wote watatu waliuaga na watu wa moja,
Naam.
wote waliuliwa na watu wa moja.
Abubakar inasemekana alikufa na homa, alikuwa maji ya baridi. Umar aliuliwa na kafiri majusi, na Uthman aliuliwa na Waislamu wenzake makhawarij, walitaka uongozi na dunia, na Ali akauliwa na Muislamu mwenzake Khariji.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yani subhanallah. Na Umar wakwambia siku alipigwa kisu, aliwaambia nitizamie nani nipiga kisu, wakaambia ni majusi, mtu wa Irani, walikuwa ni makafiri. Akamshukuru Mungu kuona amekufa kwenye mikono ya kafiri, maana atakuwa ni shahidi.
Kafiri.
Naam.
Shukran sana, asante shehe wangu, Allah kuhifadhi.
Hapana, na nyie pia swali lako lizuri sana mashallah.
Asante. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salam.
Naam, nilikuwa nimeandika swali hapo. Swali la kwanza ni kwamba vipi mtu anaweza kumjua Allah ili aweze kumwabudu Allah vizuri kwa kumjua. Na nilikuwa nataka niweke tariki kidogo ile swali la ya Darahma. Kuna mtu ambaye mimi niliwahi kutana naye hapa, ni anatumika katika sekta ya uganga. Tukawa tuko tunajadili katika ile swala la kuhusu wa binamu kuoana. Sasa first tulikuwa ni pale fasi ya manyumba yale wa watoto walani walemavu wa kichwa, maana kile wasazi yani. Sasa akawa ameniambia hapo kwa mtoto mmoja wa Kituruki. Sasa mama alikuwa ni mtu na yeye yuko katika miongoni mwa watoto. Sasa akanambia hivi mtoto mama yake nimeongeaga naye. Sasa akanambia kama vile mama yake alioa, yani mwenye alimuoa ni dada yake. Anambia sasa hii vitu katika biologiquement viko na madhara. Nikamwambia kingine sasa si Uislamu tunaruhusu kunani kuoana? Akanambia ndio, lakini biologiquement viko na madhara. Sasa sijui kama ni kweli, Allahu aalam. Na kingine, naam,
Dada yake aje. Dada yake aje.
maanake hao wanani wa binamu. Yes, anasema sasa hii kuna madhara katika watoto biologiquement, sijui kama ni kweli lakini. Na kingine katika hii familia zizi za Kiswahili ama za Kiafrika ni mtihani sana. Sisi, mimi niko hapa Ulaya muda mdogo sana, lakini nikiona jamii ya Kituruki tofauti sana na jamii yetu hizi za Kiafrika. Waturuki wanakutana sana, unaona? Waturuki watoto zao wanafahamiana, watoto zao wanaongea lugha za nyumbani, lakini sisi tunafeli wapi? Mpaka inafikia watoto wetu kuoana na wazungu, mitihani ya maajabu sana. Unaona? Labda mshakaa muda mrefu mko na experience.
Unajua, naam. Kwa kweli umeuliza swali zuri la mwanzo, lakini acha nianzie leo kwa sababu ndio nilikuwa na mushkila. Maana nimesimama pale katika kitabu changu kuhusu hiyo biolojia kwamba kumuoa binamu ni jambo ambalo lina madhara, lakini nianzie kwa hiyo taaliki yako ya mwisho. Hiyo taaliki yako ya mwisho ni muhimu sana. Sisi tunafeli wapi? Na mimi nilipofika Australia nikawapa muhadhara mzito mara pili, sehemu inaitwa Adelaide mwaka juzi nimewapa muhadhara, na hata Brisbane nimewapa muhadhara kwa kifupi. Ule wa Adelaide ndio ulikuwa ni mzito. Tunafeli wapi sisi tukija huku Ulaya? Tunahama maadili yetu, mkataa kwao mtumwa. Hatujipendi, hatupendi mambo yetu, tunafanya uadui, tunajifanyia uadui. Hiyo ndio tunafeli. Kwa hiyo kila mtu aanze nyumbani na watoto zake. Watu wengi huko Ulaya, watu wa nyumbani, watoto zao hawajui Kiswahili. Sasa mnawaandalia nini? Hawatarudia kwao, hawatajuanaga na bibi zao, babu zao, na wakirudi nyumbani wataongea nao lugha gani? Tunajifanya wazungu, tunajichukia. Yaani mzazi anaona fieri iko nyumbani, wanaongea mtoto wake Kifaransa, Kiingereza, Kiswidi, ongea naye Kiswahili, wewe ajue Kiswahili ni aibu. Ongea naye Kirundi, ajue Kirundi.
Bali kabla ya Kirundi ya Kiswahili, Kiarabu. Wewe mwenyewe mzazi hujui Kiarabu wala hutaki kisoma. Tutaulizwa ndugu zangu. Sio vibaya mtu kujua Kiingereza, Kifaransa, kitamsaidia kwenye nchi iko Kiswidi. Sio vibaya. Kijerumani, Kidachi, Kiflama, sio vibaya. Lakini uko masomoni wanamfundisha hicho, na wewe nyumbani mfundishe kingine, lugha yake ya Kiislamu, mtafutie na mwalimu, na wewe usome mzazi kwanza, na muongee nyinyi wazazi kwanza, wazazi muongee lugha ya wazazi inakuwa inaathiri watoto. Mimi sinaona hapa nyumbani, ima watoto watachukua Kiswidi na Kiswahili. Kiarabu hakikomai sana, kwa sababu kuna wakati wazazi tunajisahau tunaongea lakini hivi napambana sisi wazazi tunapambana tuongee kwanza Kiarabu na sisi alhamdulillah, na watoto yuko pamoja nami katika hilo alhamdulillah. Hapo ndio tumefeli Aba Khawla, hapo ndio tumefeli. Tuanzie hapo sisi kwanza wazazi, tuanze kuwafundisha, kuwaongelesha, tutabadilisha inshallah.
Ni mtihani sana. Pako kingine kisa niko nacho, nilikuwa niko mke wangu wakati nilikuwa ni mjamzito, nimeenda kwa mganga nikakumbana na mama Mturuki, iko na katoto ka miaka 2, lugha kanazibadilisha, una kanaongea Kituruki, kanaongea lugha ya Kijerumani. Sasa nashangaa, lakini huku sisi ushafika huku wanataka kujamba huko mzungu, wazungu wenyewe wanatudharau Sheikh, wallahi wanatudharau.
Naam,
Mpaka inafikia wakati mzungu ananiambia hivi hapa, siku zinaisha, sema inabidi mtoto wenu muwe mnamfundisha lugha yenu nyumbani.
mzungu anakwambia.
Wallahi. Eh? Lakini ukisikia mtu akiongea lugha ya Kiswahili, aha, acha Kiswahili, acha Kiswahili. Yaani mtihani mkubwa sana wallahi.
Bali huku kwetu nimeuliza kule nadhani nimeulizaga Australia, wakanambia hicho kitu hakipo, lakini hapa kwetu kipo. Hapa kwetu kipo. Hapa Sweden pako kur hasa kila watoto ya kwao, na wanawapa mshahara watu wa nyumbani. Kaka yake na Rahma hapo.